Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wananchi wanaendelea kuwaheko viongozi wa UDA, wabunge, magavana na hata Rais William Samoei Ruto. Watazamaji wangu, amekuwa akikumbana na changamoto kama hizi za kukua heckled, kuimbiwa one term na kuimbiwa Ruto must go. Hapo jana watazamaji wangu, kuna tukio moja kule jijini Nairobi ambapo mkutano ulikuwa umeongozwa na wabunge wa UDA akiwemo Women Rep wa jijini Nairobi Esther Passaris. Hao viongozi watazamaji wangu walikumbana na kipindi kigumu kuzungumza na wananchi kwa sababu chochote ambacho walikuwa wanawaambia wananchi, kwa upande mwingine walikuwa wanaendelea kuimbiwa one term. Wananchi wanasema Ruto must go. Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto na viongozi wake wanaendelea kukataliwa pale ground, wanaendelea kuimbiwa one term. Kama kuna jambo ambalo linazidi kumpatia William Samoei Ruto wasiwasi sasa hivi ni hii vuguvugu ya one term ambayo inaongozwa na timu ya the United Opposition akiwemo aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kila mahali sasa hivi watazamaji wangu, ni kama one term ni jambo ambalo linajulikana, na viongozi wa UDA watazamaji wangu ndio wanaweza kukuelezea ukweli vile ambavyo hali ilivyo pale ground. Wengi wao wamekuwa wanakuwa heckled, wanafurushwa, wanaimbiwa one term, hawapewi hata nafasi ya kuzungumza. Hapo jana watazamaji wangu, Esther Passaris na wenzake walikumbana na wakati mgumu kuuza ajenda za UDA, kuuza ajenda za TUTAM, kwa sababu wale wananchi wao walikuwa hawataki kusikiza mambo ya William Samoei Ruto, mambo ya TUTAM, na badala yake walikuwa wanawaheko hawa viongozi, wanawaimbia one term. Hakuna jambo la aibu watazamaji wangu kuzungumza na wananchi, alafu badala ya hao wananchi kukusikiza, kupay attention, unaona ya kwamba wao wanakuheko, wanakuimbia one term, wanakuimbia Ruto must go. Sasa hata inakuwa ni vigumu kwa hao viongozi watazamaji wangu kutimiza zile ahadi zao ama kutoa ile speech kwa wananchi. Hapo jana Esther Passaris watazamaji wangu alilazimika kusitisha ile hotuba yake baada ya makelele kuzidi, wananchi kuendelea kumheko akiwa na wenzake. Nataka nikupatie fursa uweze kujionea vile ambavyo watazamaji wangu UDA kipindi hiki haina bahati tena, haitakikani ground na one term ndio inaendelea kutawala pale jijini Nairobi. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sisi kama wa ODM tuko na ground yetu, na hiyo ground yetu baba alituacha kwa broad base, ndio maana tunasimama na William Samoei Ruto. Na mimi kile nataka kuambia tutama, si ndio? Sawa. Sasa kwa sababu ya pale baba alituacha, ha? Atatafuta. Sawa. Sasa kwa sababu baba alituacha ndani ya broad base, ha? Sisi tunatafuta vile ile jinsi tunaweza kufanya na William Samoei Ruto ili sisi sote tuangalie majamii. Ile kitu nataka kusema, tafadhali wamama tuwe wapole, kwa sababu wamama lazima tuwe na jinsi ya kuzungumza pamoja. Sisi sote tumesema ni TUTAM, si ndio? Ha? Ni TUTAM. Tumekubaliana hapo. Lakini ile kitu nataka kuambia hapa Nairobi, kutoka Friday sisi tulikuwa kwa Emurua Dikirr tukizika mwenzetu ambaye aliaga. Tulipokuwa huko kulikuwa kuna floods hapa Nairobi. Watu kama 20 juu wamekufa. Kitu nataka tufanye, tusimame tafadhali ili tukumbuke wale ambao wamepoteza maisha zao. Tafadhali tusimameni tukumbuke wale ambao wamepoteza maisha yao. Tafadhali tusimame, tuwe na kimya kidogo kwa heshima.
Na Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana na maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Watazamaji wangu, viongozi wa UDA, wabunge wa UDA wamekuwa wakikumbana na hizi changamoto za kukua heckled. Wananchi wanakataa kuwasikiza. Saa zingine hata mikutano za au viongozi, watazamaji wangu, zimekuwa zikivurugwa. Kule Mlima Kenya mambo ndiyo mabaya zaidi, watazamaji wangu, kwa sababu tunapoelekea pale mwaka wa 2027 hatujui ni mbinu gani ambayo William Samoei Ruto ataitumia ili kuingia tena kwa hii Mlima Kenya, arudishe imani yake kwa wananchi ili wasimame na yeye na kumchagua kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki, na tayari kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa William Samoei Ruto kila uchao. Eneo ambalo lilimsaidia kwa pakubwa, likasimama na yeye, likajitokeza mapema kumpigia kura. Sasa hivi alimtaki, unaona sasa yeye mwenyewe hata analazimika kukimbilia kufanya coalition na vyama vingine kama vile ODM. Nayo ndani ya ODM, watazamaji wangu, mambo yako namna gani? Kuna zile agreement, kuna 10 point agenda, muda umeyoyoma. Je, zimetimizwa? Ni mambo gani ambayo bado William Samoei Ruto haja yafanya? Sikiza ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna akizungumza hapo jana kuhusiana na hizo agreement, ni zipi ambazo zimevunjwa, ni zipi ambazo William Samoei Ruto amezitimiza. Na kabla sijakuwekea video, na kuomba mtazamaji ulike hii video, usubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe wetu auweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Albert Ojwang kutoka Homa Bay wakamnyonga kama kuku ndani ya sel pale Nairobi. Vijana wengine zaidi ya 20 wameuawa tangu baba atie hiyo mkataba kidole. Sasa hawa kina Bob Njagi wako hapa, mmeona mkataba ilisema hakutakuwa na abductions Kenya hii. Walifanyiwa hii abduction, wamechukuliwa mpelekwa mpaka Uganda kwa sababu ya kusimama imara kama vijana na kusema tunakataa uongozi wa kidikteta. Sasa mimi kazi yangu imeisha, kwa sababu mimi ndio nilikuwa prefect ya kuhakikisha hiyo mkataba inafuatiliwa kabisa. Sisi pia na hao viongozi walinda mwananchi ambao unaona hapa, siku ya Jumatano on Wednesday pale Nairobi tunaenda kutoa ripoti yetu kulingana na vile wameshindwa kutekeleza mkataba kati ya Baba Raila Amolo Odinga na William Ruto. Manake kama umewacha kuua vijana, si kitu ati lazima expert mmoja pekee ndiye anajua, sisi wote tunajua, si ndio? Kwa hivyo tutatoa ripoti ya mwananchi on Wednesday pale Nairobi kuwaambia hakuna kazi wamefanya na hatutaki kuzungumza na hii watu tena siku ingine. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye Raila alitia kidole na kidole yake na mkono yake mwenyewe, utaheshimu ya Oburu? Utaheshimu ya nani mwingine? Hakuna, si ndio? Na mimi nataka niseme kama nyinyi watu wa Ukambani.
Mtazamaji, natumai sasa unaendelea kupata picha kamili kuhusiana na hii broad based government, mwanzo na mwisho wake na mahali ambapo inaelekea. Edwin Sifuna yeye alikuja kuondolewa ndani ya ODM kwa sababu ya kuendelea kupinga broad based government, kuendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto na kusema kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term president. Sasa watazamaji wangu, ndio hiyo MOU bado haijatimizwa kwa sababu yale mambo ambayo yanafanyika pale ni kinyume na mambo ambayo walikuwa wamekubaliana. Kuna extrajudicial killings, abductions, corruption. Hizo ndio mambo ambazo watazamaji wangu zinazidi kurudisha hii nchi nyuma, lakini nani ambaye yuko tayari kuyakomesha? Kwa sababu Edwin Sifuna kwa kuendelea kuikashifu na kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto, unaona yale masaibu ambayo amekumbana nayo mpaka ameondolewa kama katibu mkuu wa chama na nafasi yake ikachukuliwa na kiongozi mwingine. Lakini licha na hayo yote, watazamaji wangu, wananchi ndio kusema, wananchi ndio wapigaji kura, bali sio viongozi. Wananchi wao wenyewe ndio wataamua, hata kama ODM itagawanyika, wataenda kwenye upande gani? Wataenda kwenye upande wa kina Edwin Sifuna ama watabaki na kina Oburu Odinga ambao wanaendelea kuyumbayumba, wanataka kufanya coalition na William Samoei. Tunakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii broad based government na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kukataliwa pale ground. Je, kweli unaona ODM itakuja kumkomboa William Samoei Ruto kweli na kumuongezea kura kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 kuliko zile kura ambazo alizipata pale Mlima Kenya mwaka 2022? Niachia maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.